Kwa majina matatu naitwa Juma Maulid Kaba, kocha mkuu wa timu ya Gunners. Hivi tumetoka muda mchache kuongea na viongozi na kuwapa kidogo pongezi wachezaji kwa mafanikio tuliyopata, kuweza kupanda timu kutoka daraja la tatu kwenda daraja la pili na kuweza kupata tunzo ya goalkeeper bora na kocha bora. Hivi ni vitu ambavyo vya kujivunia, vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, unapokuwa umekwisha msimu mmoja ni kujiandaa na msimu ujao. Lakini kwamba ni wito kwa Wanadodoma, hii timu ni wamiliki wake ni jeshi, lakini iko Dodoma na wadau wao wakubwa ni raia. Kwa hiyo tunawaomba watoe sapoti kubwa kuunganisha nguvu. Daraja la pili tusikae, tuende daraja la kwanza na kisha twende Premier League. Hilo ndo lengo la jeshi na lengo la kimkoa. Katika ligi tunayotoka ni ligi ngumu kwa sababu mnaanza mkoani, mnacheza wilaya zote za mkoa kutafuta nafasi moja tu. Unaweza kukuta mkoa mzima una timu karibu 40. Mnamcheza mkapate mwakilishi mmoja. Mkitoka hapo mnakwenda kucheza na timu za mikoa Tanzania bara yote, mikoa 26. Mnakwenda kucheza mpate watu wawili wa kupanda. Kwa hiyo ni jambo gumu mno. Lakini na ukikosa nafasi unarudi tena mkoani kuanza upya. Kwa hiyo mchakato wake ni mkubwa sana. Ila ukiwa daraja la pili kwenda kuitafuta daraja la kwanza, kwanza mnagawanywa kwa vituo. Unaweza kukuta timu zimekaa karibu 6 au 7 kwenye kituo kimoja, na mnapita awamu ya kwanza karibu timu 3 timu 4, mnakwenda kucheza. Kwa hiyo kitu hicho kwenye ligi hii kidogo kunakuwa kuna urahisi, na mnacheza wiki moja mpaka wiki moja, lakini huku mnacheza ndani ya masaa 48 mnakwenda kucheza mechi nyingine. Watu wanakuwa kwenye uchovu na kwenye kidogo inakuwa kuna tofauti. Lakini kwenye daraja la pili mnapata utulivu wa juu. Kama ulifanya makosa mchezo uliopita, unajirekebisha kwenda kwenye wiki ijayo kujipanga upya. Wachezaji wanakusanya nguvu ya kutosha na mwalimu unapata nafasi ya kurekebisha makosa yaliyotokea katika mchezo husika. Lakini daraja la chini huku ni kugumu zaidi. Kitu cha kwanza, wakati jamaa wakinikabidhi timu, tulipeana malengo. Kwanza walinithibitishia wanaweza wakahudumia timu na kwenda kwenye malengo ambayo tunayataka. Lengo kuu lilikuwa ni kupandisha timu kwa daraja la pili. Lakini na wao ni washukuru kwa sababu walikuwa nachokihitaji kinapatikana kwa muda mwafaka. Na kingine nishukuru wasaidizi wangu kwenye benchi la ufundi na wachezaji walikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Hiyo ndio siri ya mafanikio, nidhamu na kujitoa kwa viongozi wa Gunners kumechangia timu hii kwenda daraja la pili.